Mwana ukuu wa Mwafrika, ninaamini unaendelea vizuri kabisa. Naam, nami niko hapa katika kuangalia mambo kadha wa kadha katika masuala yahusuyo siasa za ulimwengu. Kwa hiyo kwa kadiri hii ndivyo tunavyoendelea kwenda, lakini kwanza tuko hapo Mashariki ya Kati ambapo kumekuwa kuna mambo mengi yakiwa yanaendelea hapo Mashariki ya Kati, na mimi lengo hapa ni kutoa taarifa ili tuweze kupata maarifa ni kwa namna gani mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo bado naendelea tena kuwaambia watu, hebu tuondoe mitazamo ya kidini, kwa sababu mitazamo ya kidini inaweza ikaharibu ukaona kuwa huyu mtu mbona amepotea, huyu mtu mbona amechanganyikiwa. Hapana, siko kwenye mitazamo ya kidini, niko kutoa taarifa ambazo taarifa hizi huwezi ukazipata kwenye hivi vyombo vingine vya habari, kwa sababu ukuta vyombo vinaegemea upande mmoja. Nafikiri unanielewa. Utakuta vyombo vinaegemea upande mmoja labda. Sasa kwa sababu mfano kile kinachoendelea pale kati ya Wapalestina na Israeli, unaona vyombo vikubwa sasa hivi vya kimataifa vinaegemea upande mmoja tu, ule upande wa Wayahudi. Na ndio maana kikitokea chombo kitakachokuwa kina ripoti habari kwa usawa, yani kama Israeli amepiga kitaongea, kama Gaza wamepiga kitaongea, hiki chombo kitaanza kufanyiwa namna, lakini kinahitajika chombo ambacho, kwa sababu wenzetu ukumbuke pia huwa wanatumia hivi vyombo vya habari kupropagate, kwa sababu kama ni propaganda hivi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanakuwepo. Ndio maana katika hili umeona we mwenyewe Al Jazeera wameweza kufungiwa pale Israeli wasiweze kutangaza, yani ni marufuku hiki chombo cha habari cha Al Jazeera, kwa sababu kilikuwa kinajaribu kutoa taarifa ambazo ni za ukweli. Maana taarifa za ukweli ni zile taarifa zilizo balance, yani huku akipiga utaongea na huku akipiga utaongea. Kwa mfano hapa mimi ninachotaka kukiongea leo hii, kwanza, jambo la kwanza ni kuwa Israeli inaenda kupata upungufu wa silaha, yani imepungukiwa silaha kwa sababu ya hiki ambacho rais wa Marekani amekuwa amekifanya huyu Joe Biden, kuzuia silaha, kwa sababu wao walisema wanampa Israeli silaha sio kwa ajili ya kwenda kuua watu, kama tu walivyomwambiaga nani Zelensky kule Ukraine. Mnakumbuka walimwambiaga kuwa tunakupa silaha lakini hatukupi silaha uende ukaivamie Urusi, tunakupa silaha ili uweze kujilinda. Ndicho walichokuwa wamemwambiaga Zelensky. Ndio maneno haya haya tena wamemwambia Netanyahu kuwa tunakupa hizi silaha lakini usiendeleze hizo jinai za hicho unachokifanya hapa. Lakini Netanyahu yeye alisema mimi nina haki, na amesema nimewasikiliza, lakini mkumbuke kuwa taifa la Urusi lina la Israeli lina haki ya kujilinda dhidi ya maadui ambao wanatishia usalama wa taifa la Israeli. Lakini mwanzo kabisa mnakumbuka wakati operation hii anaianza, alianza hii operation kwa kusema kuwa anaenda kusini mwa Gaza kwa sababu huku ndiko alikoamini hawa wazee wa Gaza wako kule, hao Hamas wapo pale. Kwa akasema anaenda huko kusini mwa nini? Kusini mwa Gaza. Kwa akawaambia raia wahamie upande wa kaskazini. Raia wakahamia upande wa kaskazini kule. Haya, akapigana akapigana huko, mambo yakawa ni magumu. Akasema tena ninataka nije upande wa kaskazini kwa sababu hao Hamas wamekimbilia upande huo, kwa hiyo nyinyi hamieni upande wa Rafah, hawa raia hawa. Basi raia wakahama pale kama watu 1,500,000, karibia milioni 2 wakahamia upande wa Rafah. Lakini huku bado kumbuke, wakati huu alichokuwa nakifanya, akawa anafanya kitu ambacho ni tofauti na operation aliyoitangaza kwenye Umoja wa Mataifa kuwa anaenda kufanya operation ya kudili na hawa wazee wa Gaza ambao ni Hamas. Okay, labda nikufafanulie kitu kimoja ili uweze kuelewa. Huyu Myahudi alikuwa na haki ya kufanya vile kwa sababu ya kile ambacho hawa Hamas walichokifanya kwenda kule Rafah, kwenda kuvamia na kuchukua wale mateka, kwa sababu kwenye sheria za Umoja wa Mataifa ilijulikana ile ni kama ni tendo la kigaidi. Kwa hiyo ina maana Israeli alikuwa na haki ya kufanya nini? Ya kujilinda. Ndio maana mataifa mengine makubwa yakawa yamemsupport na silaha kabisa, kwa sababu Kisheria kabisa, kwenye sheria za Umoja wa Mataifa, Israeli alikuwa na haki ya kufanya vile, kwa sababu hawa Hamas walipoenda kuvamia pale, lile lilichukuliwa kama ni tendo la nini, kama tendo la kigaidi. Kwa mpaka hapo alikuwa yuko sawa, isipokuwa alichoenda kukifanya kule Gaza kikawa kiko tofauti na ile operation aliyoisema. Umeona, hilo ndo likawa liko tofauti hivyo. Sasa ni the same, hata unakumbuka hata huyu Mwajemi wakati hawa Wayahudi wamepiga ubalozi wake kule Damascus, kule nchini Syria, na yeye alisema kwa sababu kulingana na sheria za Umoja wa Mataifa alikuwa yuko sawa kabisa kutuma ile mizigo aliyoituma upande wa nini, ule upande wa Israeli, katika yale ambayo alisema kuwa ni kujilinda dhidi ya vitendo vya kigaidi ambavyo huyu Myahudi alikuwa amefanya kule. Lakini sasa ukija kwa Myahudi, alichoenda kukifanya pale Gaza kikawa kiko tofauti na operation aliyoitangaza. Mfano, nikupe mfano mdogo, kwa sababu ukiangalia kama Mrusi alitangaza operation maalum pale nchini Ukraine, lakini tangu ameanza, huu ni mwaka wa tatu, tuko kwenye mwaka wa tatu, kwa sababu tarehe 24 mwezi wa pili 2024 ndio alikuwa anafunga miaka miwili kamili ya operation yake pale nchini Ukraine. Lakini angalia, tumeingia kwenye mwaka wa tatu, hata siku moja Vladimir Putin hajawahi kwenda nje ya kile alichokitangaza kuwa hii ni operation maalum. Ndio maana unaona Putin kule Ukraine alikuwa na target sana miundombinu. Alikuwa na target sana miundombinu kama madaraja, kama majengo makubwa, lakini kwa tahadhari kubwa akiwa amewaambia watu raia waondoke. Putin alikuwa hapigi hospitali, hapana, kama Myahudi anavyofanya kule nini, kule Gaza. Putin alikuwa hapigi raia. Putin alikuwa hakuti raia wamejikusanya wanahitaji chakula alafu aende apige bomu pale. Na by the way, raia hawa yani raia wa Ukraine hawajawekewa nini ngumu kama za kule huku kwa Wayahudi. Sasa ndio maana nikasema hapa sisi tunaripoti kutokana na ukweli na uhalisia wa mambo namna ulivyo. Kwa hiyo huku walivyowaambia wahamie kaskazini, kweli raia wakahamia kaskazini. Baada ya kuhamia kaskazini, alafu akasema no, hamieni kule Rafah. Sasa hivi tena anaenda huko Rafah, ndio ameenda kuvamia huku, na wao Misri pia wakiwa wamefunga mpaka pekee ambao hawa wa Palestina wangeweza kuondoka. Eti Misri wamewafungia mpaka, wanasema nyinyi kwanza komaeni huko huko, kwa sababu mkiondoka tu ardhi yenu itachukuliwa. Sasa si bora kwanza uhai wa watu kwanza kuliko ardhi. Ardhi baadaye si mtakuja tena huku kuambia sasa, jamani, hii ardhi sio ardhi ya watu wengine, kwa sio ya kwenu, ni ya watu wengine, au mimi ni ya hawa wa Palestina. Kwa iko namna hiyo. Sasa katika hilo ndilo lililomfanya Marekani akawa amemwambia sasa huyu Myahudi kuwa, maana walikuwa, ukumbuke, walikuwa wameidhinisha msaada wa dola bilioni 26 dola za Kimarekani kupeleka wapi? Kupeleka Israeli. Lakini katika hili ambalo sasa ameonekana Myahudi anataka kwenda au ameonekana Myahudi kuendelea na operation yake huko Rafah ambayo Marekani alimwambia usifanye hii operation, yeye akasema mimi ninaenda, na mpaka sasa hivi ukumbuke bado huko mambo yanaendelea, lakini Marekani akasema anazuia, yani huyu Joe Biden akasema anazuia ule msaada. Lakini Wamarekani ni wanafiki tu, sio kwamba watazuia, wanachelewesha. Hicho ndicho kilichomkwaza Benjamin Netanyahu. Wanachelewesha nini? Wanachelewesha huu msaada, hawataki kuupeleka, lakini kupeleka watapeleka. Kwa sababu kama ungekuwa na nia ya kuona kuwa huyu mtu mbona anaendeleza jinai za mauaji, manake ambacho ungekifanya usingepeleka zile silaha, hata usingemsupport kuanzia mwanzo, kwa sababu wakati unampelekea silaha ukumbuke ulikuwa unapeleka zile ni silaha ili waendelee kunini, waendelee kuua watu kule. Sasa hivi ni zaidi ya watu 36,000 wameuawa, raia, sio askari, raia, kwa sababu unajua wangekuwa wanapigana na askari wenzao hawa vijana, kwa sababu pale kuna brigade mbili, amini kuna hii Al-Qassam Brigade na upande wa Israeli kule kuna inaitwa Givat Brigade ambayo hawa ndio huwa wanakutana, na sasa hivi bado unaambiwa tena Wayahudi wamepigwa sana huko na hii Al-Qassam Brigade ambayo sasa iko pale. Hawa ni vijana au kutokea kwenye lile kundi la wazee wa Gaza Ambao ni Hamas. Kwa hiyo ndio iko namna hiyo. Kwa ndugu zanguni, huyu Mjerumani sasa ndiye aliyesema kuwa Marekani hivi kuto kuendelea kuisapoti Israeli, Israeli inaenda kuishiwa silaha muda sio mrefu. Kwa hiyo Mjerumani ni kama anataka kuingia sasa kwenye kuisapoti moja kwa moja Israeli kwa kupeleka silaha, kwa sababu kumbuke tangu mwanzo wao walisema kuwa watasimama na nani? Watasimama na Israeli katika ili ambalo lilikuwa limetokea na katika hivi vita. Okay, nitakuja kuelezea vizuri zaidi kuhusiana na Ujerumani pia ili tujue imekuwaje kuwaje au imeenda namna gani. Asanteni sana ndugu zangu.